Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Mechi ya leo ya wananchi Yanga dhidi ya KMC, mechi ambayo imeweza kuchezeka huko mkoani Morogoro katika viwanja vya Jamhuri, mechi ambayo imeweza kuchezeka majira ya saa 10 kamili jioni, Yanga dhidi ya KMC. Mechi ilikuwa ni nzuri kweli kweli, mechi ambayo ilikuwa na mvuto kweli kweli, hasa kwa upande wa Yanga, lakini maumivu kwa upande wa KMC. Tunaona baada ya kabumbu hiyo kuanza bila kupoteza muda kabisa, tunaona Yanga walianza kutafuta mapema kabisa goli la mapema. Tunaona mapema kabisa Yahya Mudathir ambapo alipata nafasi na hatimaye akaitumia akawa amefunga goli la kibabe na Yanga kama ametangulia mbele kwa ushindi wa goli moja lililofungwa na Yahya Mudathir, huku KMC 0 wakiwa bado hawajapata chochote, na wakaanza kujishangaa kwa nini mapema hivi wameruhusu goli hilo, lakini kabumbu ikaendelea kusonga mbele karoba, hatimaye dakika 45 za mwamuzi zikawa zimemalizika, wakaenda breki. Ni baada ya kutoka breki walivyorejea kipindi cha pili, bado kabumbu ikaendelea kwenye moto, lakini hasa katika mchezo huu KMC walifanya makosa, mabeki wao walikuwa wanafunguka hasa, lakini pia walikuwa wanashindwa kushambulia ipasavyo. Tunaona Awesu alikuwa anapambana kushambulia, lakini hatimaye akawa anachezewa faulo. Kwa hiyo mabeki wa KMC walifanya makosa sana kufunguka, lakini kushindwa kuzuia vizuri. Hatimaye tukaona tena dakika ya 53 yule Yahya Mudathir ambapo tena aliweza kuzitikisa nyavu za KMC akifunga goli kabisa la kibabe, akaiandikia Yanga goli la pili, lakini kabumbu ikaendelea kwa ya moto huko KMC wakaendelea kuvurugwa na kuchanganyikiwa ni vipi wanaruhusu magoli hayo. Tukaona tena dakika ya 59, dakika ambazo zilifuatana, tukaona kabisa Pacome Zouzoua ambaye naye aliweza kuzitikisa tena nyavu za KMC akawa ameiandikia Yanga goli lingine moja. Hatimaye wananchi wakawa wametangulia mbele kwa ushindi wa mabao matatu huku KMC 0 wakiwa bado hawajapata chochote. Kabumbu ikaendelea kwenye moto huku Awesu kila alipopambana mambo akazidi kuwa magumu. Hatimaye tukaona dakika 90 za mwamuzi zikawa zimemalizika, mambo yakawa ni magumu tu kwa upande wa KMC wakiwa bado hawajapata chochote. Hata mwamuzi alipoongeza dakika za nyongeza, labda KMC wajitetee hata kwa goli moja, bado mambo yalizidi kuwa magumu, hawakuweza kufanikiwa. Hatimaye mpaka sasa hivi mechi imemalizika, dakika 90 zimemalizika. Yanga mpaka sasa hivi wao ndio wanaongoza ligi wakiwa na pointi zao 43, na nafasi ya pili wanafuatia wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na pointi zao 36, na nafasi ya tatu wanafuatia matajiri wa jiji la Dar es Salaam wakiwa na pointi zao 35. Hatimaye mechi imemalizika salama, Yanga bado wanaendelea kushikilia usukani, lakini kwa mwendo huu Yanga anaonyesha kabisa dhahiri kwamba ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League anauhitaji tena kwa namna yote, yani kufa na kupona. Anaonekana kwamba ubingwa anauhitaji, maana kwa mwendo huu ambavyo anaenda, yani anahakikisha kila mechi anashinda, basi anajiwekea wakati mzuri sana wa kuweza kuingia katika upande tena mwingine wa kutoa ubingwa huu wa NBC Premier League ili aweze kubeba tena. Wewe una maoni gani? Unadhani kati ya mwendo huu wa Simba na mwendo huu wa Yanga, unadhani kweli Simba anaweza kutoa ubingwa wa NBC Premier League msimu huu au atachukua tena hawa hawa wananchi Yanga? Wewe una maoni gani? Tuma maoni yako, tuma komenti zako hapo na tutazipitia, lakini kumbusha tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe, nikusihi tu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote endelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakumetisha sana. Unaweza ukanifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, na hii ni Sam Media.